Wanasema kwamba ukistajabu ya Musa utaona ya Firauni. Sasa Diamond bwana ameongoza nchini Kenya kwa kufuatiliwa katika mtandao wa YouTube. Imagine kwamba wasanii wa Kenya wanampinga vikali, lakini bado yeye amezidi kuweka rekodi nyingine zaidi, haswa kwa kuongoza nchini Kenya kwa kufuatiliwa zaidi katika mtandao wa YouTube. Of course mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. E bwana, mwambie mwanao na mwanao mwambie mwanae kwamba African Voice yuko mzigoni kuweza kumpatia kitu kikali. Na of course moja kati ya kitu kikali ambacho African Voice anamwekea shabiki yake ni kwamba Diamond aongoza YouTube Kenya mwaka huu. Sasa sijajua Willy Paul akiona hii itakuwaje. Alright, kwa mujibu wa takwimu zilizochapishwa na Nairobi Gossip Club, Diamond Platnumz ameongoza kuwa msanii aliyetazamwa zaidi kwenye YouTube nchini Kenya mwaka 2024 akikusanya jumla ya watazamaji milioni 125. Hakuna shaka kwamba Diamond ameendelea kuthibitisha ubabe wake kwenye soko la Afrika Mashariki, na ukiangalia kwamba hiyo orodha ambayo wametoa hawa jamaa wetu wa Nairobi Gossip Club, Diamond ameongoza kwa kuwa na watazamaji takriban milioni 125. Imagine kwamba Diamond huu mwaka amefanya poa zaidi. Sasa wanaofuatia wasanii ambao wanamkaribia Diamond ni Harmonize na Rayvanny, wanashikilia nafasi ya pili na ya tatu kwa watazamaji milioni 85.6 na milioni 83.4 ama pointi 4. Wakati huo huo, Israel Mbonyi kutokea Rwanda ameonyesha umaarufu wake kwa kushikilia nafasi ya nne akiwa na watazamaji milioni 75.4. Kwa upande wa wasanii wa kike, Zuchu ameendelea kuwa kipenzi cha wengi akiwa nafasi ya tano na watazamaji milioni 73.6. Mbosso naye kutokea WCB Wasafi ameshikilia nafasi ya sita na watazamaji milioni 56.1, akionyesha jinsi Bongo Flava inavyozidi kuvuta mashabiki wa muziki nchini Kenya. Orodha hii pia imejumlisha wasanii kutokea Nigeria kama Ayra Starr aliye nafasi ya 10 na Chris Brown kutoka Marekani, wakithibitisha jinsi muziki wa kimataifa unavyopelekewa vizuri nchini Kenya. Alright, kama nilivyokuambia kwamba kuhusiana na hii issue ya Diamond kuweza kuongoza nchini Kenya, lakini ukiangalia ile A-list ambayo Diamond ameongoza, basi utaangalia kwamba msanii wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa tano, wa sita ni kutoka Tanzania. Ni kwamba wa kwanza Diamond, wa pili Harmonize na wa tatu Rayvanny, na nafasi ya nne ni Israel Mbonyi kutokea Rwanda, lakini pia nafasi ya tano Zuchu kutokea Tanzania all the way from WCB, lakini pia nafasi ya sita ni Mbosso Khan Msherede. So imagine kwamba ukiangalia hiyo A-list ya wasanii wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa tano, wa sita wametoka mikononi mwa Diamond. Imagine kwamba Diamond ni msanii wa aina gani? Sasa nimepita katika baadhi ya mitandao wanasema kwamba kama Willy Paul yeye anataka kushindana na Diamond, sasa tungemwona katika hii A-list kweli kwamba anataka kuweza kushindana na Diamond. Hayo ni maneno ambayo watu ama wadau wa muziki wanazungumzia sana katika mitandao ya kijamii, na ukiangalia pale katika ile A-list ya kwanza, pili, wa tatu, wa tano, wa sita mpaka ngapi, Willy Paul hayupo. Sasa hiki ndo kitu ambacho pengine kinasababisha wasanii wa Kenya kuweka jealous kwa wasanii wa Tanzania. We don't know, lakini kama hivyo nimekuambia kwamba Diamond licha ya kuonekana kwamba amefanyiwa fujo nchini Kenya, licha ya kuonekana kwamba Diamond amesusia Kenya, licha ya kuonekana kuna tafulani kati yake na msanii Willy Paul, lakini bado Diamond amezidi kupigilia msumali mzito kabisa tena wa moto kabisa katika nchi ya Kenya, pale ambapo vurugu ilipotokea siku ambayo yeye alipaswa kuweza kupiga show na kuwapa burudani wakazi wa Kenya. Of course mimi nakwenda kama wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Hii ni chimbo pekee ambalo linakupa madini ambayo unapaswa kuweza kupata, lakini pia cha msingi ambacho natakiwa kusema kwamba ni kumwambia mwanao na mwanao mwambie mwanae kwamba African Voice yuko mzigoni kuweza kumpatia kitu kikali. Cha msingi ni kuweza kuungana naye pale mjini YouTube, usearch Top Level TZ, bonyeza button nyekundu yenye neno subscribe kisha alama kengele. Mara baada ya kufanya hivyo, naamini moja kwa moja utakuwa umeweza kutisha zaidi kuweza kupata update kali ambazo mtu mzima African Voice anakupenyezea wewe, shabiki kindakindaki wa Top Level, lakini pia shabiki kindakindaki Wa Top Mastori, African Voice mwenye mastori yake tayari ashafanya yake. Yup. Bye bye.